Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Ndugu zangu katika imani, leo nimewaletea somo lingine kabisa hili, ambayo hii ni dawa ya bawasiri. Leo nimewaletea dawa ya bawasiri kwa sababu mwanzo nilishawahi kuelezea bawasiri, lakini leo nitaelezea juu juu tu kwa wewe ambaye ndo mara ya kwanza kutazama na kusikiliza, basi ili niweze kukupatia faida ya dawa hii, lakini pia nikuelezee bawasiri ni kitu gani kama ufahamu. Wengine wanaita mgoro, lakini kwa jina la kizungu kabisa inaitwa hemorrhoid. Inaitwa hemorrhoid. Kwa hiyo hii dawa itaenda kutibu kwa wewe ambaye una shida ya bawasiri. Utakuwa unatumia hii dawa kwa kunywa, utaweka kwenye maji ya vuguvugu, utakuwa unakunywa asubuhi na jioni. Maelekezo yake yapo hapa. Kwa wale ambao bawasiri imewaathiri kabisa, inatoka nje, akienda kujisaidia kule haja kubwa inakuwa inamsumbua, atapata pamoja na dawa ya kupaka ili iweze kuisha kabisa. Atakuwa anakunywa, nyingine atakuwa anapaka, ambazo zote zimekwisha andaliwa, zipo katika ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam Gongo la Mboto. Kwa wewe ambaye upo mkoa utaweza kutumiwa, na wewe ambaye upo nchi jirani utaweza kutumiwa pia, hata wale wa nchi za mbali kabisa utaweza kutumiwa kwa usafiri wa ndege. Lakini kwa mliopo nchi za Afrika Mashariki mtatumiwa kwa usafiri wa gari, basi ambazo zinafika katika nchi yenu. Kwa hiyo leo nitawaelezea kidogo bawasiri ni tatizo ambalo linawakumba watu wengi sana, hasa umri kidogo umeenda, lakini wachache sana umri ambao wa katikati watapata bawasiri kulingana na baadhi ya changamoto za maisha na vitu viwili vitatu na ambavyo ninaweza nikaelezea hapa. Bawasiri kwa Kiingereza chake inaitwa hemorrhoid. Kwa hiyo ni hali ya kutuna kwa mishipa ya damu katika mfereji wa njia ya haja kubwa. Hii mishipa ya damu inatuna katika mfereji wa njia ya haja kubwa. Kwa hiyo katika hali ya fiziolojia, hii inatokana na fiziolojia kwa wale watu waliopitia kwenye sayansi ya magonjwa mbalimbali na kuchambua mwili vilivyo, wanaweza kufahamu nini maana ya fiziolojia. Dalili za bawasiri ama hemorrhoid. Kwa hiyo bawasiri dalili yake nyingine ni choo kilicho na damu. Unajisaidia choo kilichokuwa na damu, kimechanganyikana na damu, lakini pia maumivu katika njia ya haja kubwa. Lakini pia kutokwa na kinyesi bila kujitambua. Kinyesi kinatoka bila kujitambua ni wale ambao tayari njia ya haja kubwa imekuwa imeharibika na imeweza kupata vidonda kwa chini, njia ya haja kubwa ina vidonda. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya bawasiri. Ngozi katika eneo la haja kubwa kuwasha. Umekuwa unawasha, hii dalili yake ya kwanza, mtu atajihisi kuwasha washa sehemu ya chini ya haja kubwa, ngozi yake inakuwa inawasha, ama nyingine inaweza ikatoka vipele vidogo vidogo, vinundu vidogo vidogo, vinatoka kwa nje. Maana yake kwa hiyo kwa ndani imeshajionyesha, kwa nje sasa ndio inaanza kuonyesha, utaona dalili hizo. Lakini pia bawasiri hii inasababishwa na nini? Tatizo sugu la kuharisha linaweza likasababisha bawasiri, lakini pia kupata haja kubwa ngumu pia inaweza ikasababisha tatizo hili la hemorrhoid, kutokana na ile mirija ya damu kwenye njia ya haja kubwa kuvimba na kuweza kupasuka. Lakini pia uzito kupita kiasi kwa wale watu wenye kilo nyingi, wale watu wanene wanashauriwa waweze kufanya mazoezi ili kupunguza uzito, kwa sababu magonjwa nyemelezi mengi yanaweza yakawajia kama bawasiri, pressure, moyo. Kwa hiyo pia hiyo inaweza ikasababisha bawasiri. Lakini pia umri mkubwa na mambo yanayoongeza shinikizo katika damu au katika tumbo. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya dalili za bawasiri na nilishaelezea. Kwa hiyo leo nakuelezea ili uweze kutambua bawasiri ni nini, na hiyo dawa unaiona hapo, hii ndio tiba yake. Kwa mtu ambaye haijamwathiri kwa muda mrefu atatumia chupa moja tu, lakini kwa wewe ambaye umehangaika muda mrefu na sehemu dalili zote nilizozitaja unazo, sehemu nyingi zimeshajionyesha kuvimba sehemu huko ya haja kubwa. Kwa hiyo hiyo ni bawasiri ambayo iliyokomaa na utaweza kutibiwa kwa chupa 2, 3 mpaka 4. Kwa hiyo dawa ipo, hiyo unaiona hapa ni dawa ya bawasiri na zimeshatengenezwa nyingi ambazo zipo katika ofisi zetu zimetufikia. Hii dawa unapona kabisa, haina rongorongo. Kama wewe imeshakuathiri zaidi kwa chini, basi utatumia ya kupaka na hii ya kunywa. Na kama wewe ndo inaanza unaona dalili zake wakati wa kujisaidia, basi utatumia hii ya kunywa na utaweza kuondokana na tatizo la bawasiri. Kwa hiyo Acha niwape tu ushauri kidogo jinsi gani ya kuepukana na tatizo hili. Tatizo la bawasiri unaweza kukaliepuka kwa kufanya mambo yafuatayo ambayo ni mawili matatu hapa niyaelezee. Kula mboga za majani na matunda, lakini pia punguza kukaa kwa muda mrefu. Wale wanaokaa kwa muda mrefu hususani madereva, hii tatizo linawakuta sana. Lakini pia kunywa maji mengi lita 6 hadi 12 kwa siku. Ukishindwa kunywa lita 4 au 5 kwa siku mpaka lita 3, hii itasaidia sana kuweka mwili wako vizuri na kuondokana na maradhi. Maji ni dawa kubwa sana. Lakini pia kula nafaka ambazo hazijakobolewa. Nunua unga ambao haujakobolewa ule wa dona uweze kula. Usipende kula vyakula ambavyo vimepitia viwandani sana na kuwekwa makemikali. Hiyo ni njia ambazo unaweza ukafanya ili kuepuka bawasiri. Lakini kwa wewe mwenye ugonjwa wa bawasiri, dawa ndio hiyo ambayo nimeelezea. Una uwezo wa kunitafuta na unaweza ukapata dawa hii kwa kupiga simu. Dawa hii utaipata kwa bei nzuri tu, wala hakuna wasiwasi na dawa hii. Ni dawa ambayo unaweza ukatumia na ukapona kabisa na ukanipa shukrani na ukaenda kuwaambia wenzio wote ambao wanateseka na tatizo hili. Lakini pia wengi wakiumwa tatizo hili huwa wanashindwa kuwaambia wenzao, wanaona aibu. Hapana, hii ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine. Basi ndugu zangu, mimi niseme shukrani sana kwa kufuatilia masomo yangu, lakini pia nakuomba uweze kusubscribe, kulike na kucomment hapo chini. Shukrani sana ndugu zangu.